Hii ni chupa ya chai, ni kitu ambacho mtu amekitengeneza kwa kutumia mbao. Mara nyingi wakina mama kununua hizi chupa huwa wanasikiliza sikioni hivi kama inapoza au haipozi. Ngoja nione. Hii kitu inaonekana kama haipozi kabisa. Siku nyingine tutakutana na wapambanaji kama kawaida, mtaa kwa mtaa kwa ajili ya kusaka kile ambacho kinapatikana, na kikubwa zaidi ni kuangalia wale ambao wana ubunifu, ubunifu ambao unaonekana kupitia kipaji ambacho alichonacho mtu. Lengo kubwa ni kumtoa kijana ambaye hafanyi kazi afanye kazi kwa ajili ya kujiingizia kipato. Sasa leo tuna kitu cha kipekee sana kwenye Mpambanaji, ikiwa inamaanisha kwamba wale ambao ni wachongaji mikoa kama Tabora nafikiri wako wengi sana, au Dodoma wanachonga vinyago. Sasa huyu jamaa amechonga kitu ambacho ni cha tofauti sana na watu wengine ambao wanavichonga, na nikiri kwamba ni kwa mara ya kwanza mimi nakiona hiki kitu ambacho tutazungumza naye na wewe utajua kwamba ni kitu gani ambacho amekichonga na utakwenda kukiona pia. Mambo vipi?
Ase salama kwema.
Kwema, sio unaitwa nani?
Naitwa Matias Boniface.
Matias Boniface Tobias.
Tobias Katani.
Wewe ni mwenyeji Tobias Katani.
Tobias Katani.
Mwenyeji wa wapi Katani?
Mimi ni mwenyeji wa Geita lakini nimezaliwa katika mkoa wa Mara.
Kabila lako ni?
Mimi kabila langu ni Msukuma.
Okay, Msukuma. Sawa. Ulikozaliwa na unachokifanya sasa hivi ni vitu kama vile haviendani hivi. Yaani niko na maana kazi za uchongaji. Imekuwaje ukaangukia huku?
Mimi baada ya kumaliza darasa la saba, mzee akubahatika kuniendeleza sekondari. Maana mimi nilimaliza alikuwa bado wanalipa ada shuleni.
Ilikuwa mwaka gani hiyo?
Hiyo ilikuwa 2013 mimi nimemaliza darasa
2013.
la saba nimehitimu hapo. Na wakati huo tumehitimu vijana kama wawili nyumbani Kwa mzee.
Kwa mzee pale.
Kwa hakuwa na uwezo, yani kinshoti kwamba tulikuwa na maisha ambayo ni duni sana. Umeona? Kwa tukakaa chini mimi na kaka yangu, ingawa kwa sasa ni marehemu. Tukakaa chini tukasema ase kutokusoma lakini sio kushindwa maisha. Kwa hiyo cha msingi tuangalie kipi kinachowezekana kwa sasa, tudili nacho ambacho kinakuwa ni faida kwa familia zetu za baadaye na kwa jamii kwa ujumla.
Okay.
Umeona?
Kwa hiyo ulianzaje yani hatua yako katika kuanza kuchonga hivi vitu?
Sasa hatua yangu katika kuchonga, nikaingia katika makarakana ya mafundi. Mafundi carpenter hawa. Lakini mimi kakaangu ilibidi arudi kwanza Musoma, yeye akaenda kuanza ile kazi ya uwindaji, umeona? Mimi nikabaki mjini nikaanza kustruggle na mafundi. Kwa hiyo nikaanza kupiga msasa, wanaelewa wa mafundi wanaelewa. Piga msasa na nafanya kunakshi. Sasa kuna mzee mmoja pale akaniona, akaniambia lakini nimekupenda, nataka nikupeleke sehemu ukafundishwe kazi. Kazi gani? Kazi ya kwenye mashine, umeona? Nikasema haina shida mzee. Kuna kazi fulani hivi inaitwa kuchonga mambilimbi au mamiguu ya vitanda kama unaelewa. Ila mafundi carpenter anaelewa. Yaani hilo ndio chimbuko ya asili ya hii kazi, umeona? Kwa yule mzee akafanya connection, mimi nikaja nikachukuliwa pale nikaenda. Nikaanza kufundishwa na ilinichukua kama wiki 3 tu kuelewa. Lakini kuna mwanafunzi ambaye nilimkuta pale alikuwa kama na miezi 2. Nilimuacha yeye bado anajifunza, lakini mimi tayari nilikuwa nimeshaelewa, umeona?
Ulijifunza ndani ya muda gani yani mpaka ukaelewa?
Nilijifunza ndani ya miezi 3, ndani ya wiki 3 kuchonga mbilimbi za vitanda, tofauti na hii kazi ninayokuonyesha kwa sasa. Umeona? Baada ya hapo ni siku moja nikaa nimeshajua vizuri na yule mwenye ofisi akaniachia ofisi na operate na hudumia wateja vizuri. Sasa siku moja na mimi nikaa nimeenda sokoni, nikasema niende nikatafute vyombo vya kutumia, maana nikaa nimeshajitegemea sasa. Sasa nikakuta hivi vinu vya kutwangia viungo hivi. Hivi vinu vya kutwangia viungo hivi. Nikamuuliza jamaa, hiki kinu shilingi ngapi? 5,000. Lakini katika kukiangalia nikaona kwamba imechonga mashine hii. Nikamuuliza jamaa, hii una vinachongwa hapa hapa unaviagiza wapi? Akasema hivi vinatoka Kenya. Sasa jamaa alivyoniambia vinatoka Kenya, si kweli nikagazabika. Nikasema ni vitu vinatoka Kenya afu tuko hapa hapa. Maisha gani haya? Afu kitu cha kawaida sana. Nikasema mbona hiki kitu normal tu. Umeona? Kwa hiyo ikabidi kile kitu nikichukue. Nilivyoenda kwa mwalimu wangu mimi akasema mimi kisijai kuchonga hata sikijui, umeona? Sasa mimi ndio nikakaa nacho sasa kile kitu nikaanza kusema nafanyaje? Umeona? Sasa maana kuna uchimbaji ule shimo, kuna kutengeneza lile umbo la juu nikalitengeneza vizuri. Lile shimo la ndani sasa ndio nikaanza mimi kutumia nguvu zangu kutafuta visu, kukaa nafikiria kwamba nachongaje. Lile swali linigharimu kama miezi 6 kulikamilisha. Kipindi naanza pale kwa mafundi walikuwa wananichukulia swala la kawaida tu, wanacheka nini, uwezi. Maana mwanzoni nilikuwa natengeneza vinaharibika, vinanitoa kwenye mood, nachukia. Lakini nikaa najiona Kwa nini vitoka Kenya na mimi nipo hapa Tanzania, alafu mbona kitu cha kawaida tu? Hatimaye mwisho wa siku nikaweza na nikaweza nikawapita mpaka wa Kenya, mpaka Kenya nimefanya kazi pia.
Kwa hiyo bidhaa zako zinakwenda mpaka Kenya.
Zinaenda na pia Kenya nimeajiriwa kule pia nikatoka. Nilitoka kipindi cha ugomvi wa siasa pale, maana mama alikuwa anang'ang'ana sana rudi nyumbani.
Okay. Sawa. Kwa hiyo kazi zako kwa sasa hivi unazifanyia ukiwa wapi?
Kwa sasa hivi nazifanyia nikiwa Arusha, nipo Arusha, sehemu moja inaitwa Minjingu.
Minjingu.
Ndo nafanyia kazi hapo.
Bana, hii ambacho inafanya nilizungumze na huyu jamaa ni kitu ambacho nilikwambia utakuja ukione. Hii ni chupa ya chai. Chupa ya chai ambayo ukiitizama ni kama yenyewe hivi, lakini ni kitu ambacho mtu amekitengeneza kwa kutumia mbao. Sasa naomba ni unaona hiki ni cha juu kama ilivyo chupa ya chai ya kawaida, eh? Unatoa kinani chako cha juu na hapa huu ni kama mfuniko, eh? Ehe, unaona ni kama mfuniko, na mara nyingi wakina mama wakienda kuchukua kununua hizi chupa huwa wanasikiliza sikioni hivi kama inapoza au haipozi. Ngoja nione. Hii kitu inaonekana kama haipozi kabisa. Hii nikitizama huu mbao hii ni mbao ya aina gani?
Kwa watu ambao wanaelewa miti, huu unaitwa mkurungu.
Mkurungu.
Ni unaitwa mkurungu.
Ambao unatokana na mti gani?
Huu unatokana na miti ya asili, sio ya kupandwa.
Okay.
Ni mti wa asili ambao mti huu unavumilia yani hali ya matumizi, yawe maji iwe mkavu, wenyewe unakuwa katika hali ya ubora wake.
Kwa hiyo nataka uniambie kwamba hii nikiweka chai ama kimiminika cha moto haipozi.
Haipozi. Hadi kufika hapa tayari imeshafanyiwa demo.
Okay.
Ndio.
Kwa hapa vinaingia vikombe vingapi?
Hapa tuna vikombe vyetu 8 humo vinaingia.
Vikombe 8.
Yes.
Vya kama hiki.
Ndio.
Okay. Halo. Nipe process za kuanza kuchonga hii chupa. Ulianza, yani unaanzia wapi na kuwaje?
Katika process ya kuchonga hiyo chupa, in short kwamba kitu kizuri kionekane pia kina changamoto zake. Kwa sasa naweza nikasema kwa sababu kulingana kwamba na vitendea kazi ni duni, kwa siku na uwezo wa kuchonga sehemu 4 tu.
4 peke yake.
Hapo nimesimama sana. Yaani kama siku siko poa naweza nikachonga 2 tu.
Ambayo hii 4 mpaka inakamilika inakuwa na vikombe vingapi?
Yani naweza nikakwambia hivi nachonga sehemu zenye vikombe 8 ambavyo zinakuwa sehemu 4 kwa siku. Siku ambayo nina mudi ya kazi, lakini siku poa nachonga 2 tu kulingana na changamoto pia kuiandaa mpaka ikamilike na changamoto zake, afu inahitaji umakini wa hali ya juu, afu haihitaji uwe na haraka. Yani ni mtu ambaye unakuwa uko fresh, hauna mawazo mengi, hiyo ndio kazi inayohitaji.
Unatumia mti gani kuchonga hii? Eti mti, yani kifaa gani ambacho kinatumika kuchongea hii?
Hapo natumia mashine.
Mashine aina gani?
Kuna mashine ambayo tunazitumia, lakini sana sana kiupambele ni kipaji cha mtu make, kwa sababu hata kuna watu ambao wamejaribu kunikopi hawajaweza.
Yaani kuna watu ambao wanajaribu kutengeneza hii kitu lakini wameshindwa.
Yani kwa kule kule pia mimi sina kinyongo, wamekuja niwafundishe, lakini pia nawafundishe wenyewe wanashindwa, wanaondoka. Yani kulingana na jinsi ilivyo na ugumu.
Hii kuchonga ni sehemu moja, lakini hii chupa isipoze ni sehemu nyingine. Yaani unatumia nini kwamba hii chupa isipoze?
No, yani hii issue ilikuwa hivi sawa. Mimi maana mimi nilikuwa nachonga vitu vingi, nachonga majagi haya, majagi ya kuwekea juisi, nachonga glasi. Hapa nimekuja na vitu baadhi tu, nachonga vitu vingi yani. Hivi ni vitu baadhi tu. Muona vitu kama hivi, naweza nikachonga glasi ambayo inakuwa ndefu na kuwa na aka karefu refu kama unavyoziona zile glasi za wine.
Za wine.
Naweza nikachonga glasi za pombe kali, umeona. Kwa hiyo nafanya vitu vingi, mabakuli, nachonga, ninachonga hotpot, umeona, nachonga sahani, umeona, nachonga vinyago, yani in short ni vitu vingi, si ndio? Sasa issue ya sema usikanza hivi. Siku moja nimekaa nikasemaje, ngoja nitengeneze kadude kadogo kama unavifahamu vile visemo vya watoto vile vya kuhifadhia uji.
Nikasema ngoja tengeneze kasemos kadogo ka take away kwa ajili ya kuhifadhia maji yangu ya kunywa tu. Umeona? Nilivyochonga nikakakamilisha vizuri, bado kakaweka sikioni hivi. Nikasikia kanalia kama wanavyofanyaga wakina mama hivi, kakalia.
Hata hapa naisikia kama
Nikasema mbona kitu kimelia hiki? Kitahifadhi kweli joto? Nikasema basi sio tabu. Nikatoka zangu jioni nikaenda nikachemsha maji nikahifadhi mle. Palipokucha asubuhi nikakuta maji ni ya moto. Umeona? Yaani ndio issue ilivyoanzia. Yaani ilikuwa kama zali tu, yani kama vile mtu ananiongoza. Kwa hiyo mimi sikuwa na lengo la kuchonga semosi, ila mimi nilikuwa na lengo nitengeneze ka kitu tu kakubebea tu maji. Maji tu ya baridi, nikitoka zangu nyumbani naenda kazini nakuwa natumia maji nakuwa kwenye kachombo ka mti.
okay.
Ila baada ya kukakamilisha aka kale kasemosi kadogo, nikasikia kanalia, kanapiga kelele kwa ndani. Ila nilipoenda kuhifadhi maji kakuta moto. Kwa hiyo nilivyojaribu tena kutengeneza zingine zikawa hivyo hivyo.
Okay, huu ikiwa complete na vikombe vyake unauza bei gani?
Kwa sasa kwa sababu bado tunajitafuta tu, hii sehemu sina use 30,000 na vikombe vya kila kikombe kimoja kinakuwa kina 55,000. Kwa hiyo vikombe vyake vikiwa sita unakuta kikombe kama hiki, lakini pia vipo vya kwake vinakuwa kina mkono kabisa, yani kama unavyokiona kikombe cha chai. Kwa hiyo ikiwa hii na vikombe vyake sita na uviuze 50,000, lakini kwa Arusha si unajua ule mji wa kitalii vinakuwa vina bei kidogo yani.
Kwa hiyo maana bei ya Arusha unatuletea huku, sio?
Hapana, hapa nauza bei nomo sana, maana kule kikombe kimoja tunauza 15,000.
15.
Ndio.
Na hiki?
Ni bei moja yani 15, yani 15,000 yani unauza. Hapo yani hapo unamuuzia mtu nani anaenda kumuuzia mtalii. Sasa juzi anaenda kuuza shilingi ngapi?
Okay.
Kwa huku pia huku ni mazingira ya nyumbani, kwa hiyo tunafanya vitu pendwa tu yani.
Okay, sawa. Hizi bidhaa zako hizi mapokeo yake sokoni yako vipi wanaotumia?
Mapokeo yake ni makubwa. In short hata sasa hivi hata oda za Semos nazo kibao sana. Mapokeo yake ni makubwa hasa kwa kina mama, hata vyombo vya nyumbani vya kutumia, oda za Semos, bakuli pia ni kubwa yani, watu wanavihitaji. Yani unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Katika maisha jifunze kuheshimu kazi yako afu ipende kazi yako. Wengi tunafanya kazi kama hii. Si kwa kanda ya mashariki huku, umeona mfano kanda ya ziwa huku ni watu ambao wengi wamebezi vijana kwenye utafutaji wa namna nyingine, si ndio? Lakini ambao tunabarikiwa, tunatembea, tunaelewa kwamba kwa Arusha, ukiwa Arusha au ukiwa Tanga sehemu moja inaitwa Mkata, umeona, au ukiwa Zanzibar au ukiwa Kenya sehemu moja inaitwa Nanga au Kiloleni, sawa? Pale kuna watu wengi sana ni wachongaji. Sasa tofauti tunapokuja kuona kwamba ni fundi mzuri ni kwenye umaliziaji.
Umaliziaji uko na maana gani?
Yaani maana ya finishing, yani kitu chombo kipende.
Yaani ina maana kuna kuchonga hivi, lakini namna ya kukamilisha kiwe na muonekano mzuri, sio?
Afu yani kiwe na muonekano vizuri. Usiona jinsi kilivyo simsi hapa kinateleza kama glass au kama kigae unavyokiona. Pia mafundi wengi kwenye finishing wanafeli hapo.
Okay, kwa mfano kama hiki nikiweka kinywaji humu, aidha ni soda au hata chai, hichi cha ndani hakuna mabaki ambayo atabadilisha labda ladha, kuacha kitu rangi na vitu kama hivyo.
Hapana. Hapana. Yani hapo unachokiona hapa kimepigwa tu msasa mzuri tu, kapigwa mako mti upasuke. Umepigwa tu msasa mzuri afu tukikanakishiwa tu na vimatilio tu ambayo vinakuwa viko vizuri tu.
Material kama aina gani?
Hapa ni tunaweza kusema tu vimafuta vya kula tu tumevipaka tu.
Mafuta ya kula ndio ameng'alisha hivi.
Basi. Basi.
Serious?
Ukweli yani. Huu mti ndivyo ulivyo.
Nikiweka maji hapa,
Ulete tu maji uweke uone, utumie uone. Lete maji.
I say.
Yaani huu ni mti wenyewe, hamna kitu ambacho kimefuata hapo. Yaani tumefanya tu hivyo kuvipaka tu mafuta ya kula basi tu.
Yeah.
Kwa hata wakina mama tu wanaoshauriwa wakiwa wanatumia nyumbani, akimaliza kukatumia anakaosha vizuri, anakishtu na vimafuta vya kula anakaweka pale. Kanakaa vizuri tu muda mrefu yani, na hautosikia kama ita sababu yoyote.
Okay, sawa. Kuna vijana ambao sasa hivi watakutizama kupitia Gold TV ambao wana kipaji kama hivi lakini hawawezi kujishughulisha, hawajui njia za kupita. Kijana ambaye ana kipaji cha uchongaji unamshauri nini?
Unajua bana, siku zote bana, unajua vitu vingi vinakufa kutokana na mazingira. Kuna usemi mmoja wanakuambia kwamba mzao hawezi kufanikiwa kwao. Hicho ni kitu ambacho mimi pia nakiamini. Kwa hiyo ukiona una kitu, jaribu kutoka.
Kuangalia mazingira, yani usikae sehemu yoyote ulipo, afu angalia mazingira yako wewe unapotakiwa uwe. Yaani kwamba angalia kwamba mazingira yangu mimi kwa jinsi nilivyo natakiwa ni wapi. Mfano kama presenter, natakiwa mazingira yake yawe redioni. Sasa huwezi kuniambia kwamba presenter halafu unatoka hapo uende polini, unaenda kufanya nini bro?
Kutizama fursa.
Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Labda mimi cha kuwashauri vijana wenzangu tu, angalie jinsi alivyo na angalie mazingira yake yanamfaa awe wapi.
Okay.
Gari imeshiwa mafuta inabidi iwe sheri. Ndio kitu cha msingi.
Okay, sawa. Kwa yule ambaye anahitaji kupata chupa ya chai kama hii ambayo imechongwa kwa mbao, anakupata wapi? Mawasiliano yako yako vipi?
Hapa sasa hivi inabidi anipate tu kwa simu hewani, kwa sababu kama ni business za kimtandao ndio nipo nazifuatilia, niziweke sawa, ziwe hewani, tufanye biashara zaidi.
Hii ni chupa ya chai ambayo ndugu yetu ametuletea hapa. Lengo kubwa tuone kile ambacho amejaliwa na Mwenyezi Mungu katika kipaji chake cha uchongaji. Hii ni chupa ambayo anasema hata ukiisikiliza hivi haipozi. Ina maana ukiweka chai yako safi kabisa una enjoy vizuri katika mfumo kama huu. Unaweza ukaona hapa hiki ni kinani chake ambacho unafunika hapa kama unafunika chupa ya chai ya kawaida tu, alafu hiki ni kwa ajili ya hapa juu na kikombe chake hiki, una enjoy maisha yanakwenda. Ni namna ambavyo Watanzania, vijana wa Kitanzania wana ubunifu mkubwa sana. Mtizama kile ambacho amekitengeneza huyu ndugu yetu, akipewa support anafika wapi? Ni namna ambavyo vijana takiwa tupambanue akili zetu na mwisho wa siku tuweze kuendelea zaidi kimaisha. Mpambanaji kapambana na mwisho wa siku hiki ametuletea hapa. Endelea kutazama Gold TV. Nyuma ya kamera yuko ndugu yangu Godfrey Alex, mimi ni Isaac Waedo.